Karibu mtazamaji wa S500 TV, umefanya chaguo sahihi sana kuendelea kutufuatilia channel hii kuwa pendwa katika masuala mbalimbali ya kimichezo na burudani, ambacho kimezungumzwa na wachezaji wa klabu ya Young Africans baada ya mchezo kumalizika kwa ushindi wa bao 5-0 dhidi ya KMC. Katika ukurasa wa Mudathir Yahya Abbas, yeye ameposti video ya goli ambalo amefunga katika mchezo huo na mkwaju ambao ulienda moja kwa moja ukajaa kwenye kimia, na kuposti goli hilo na kuandika ama kuweka emoji ile ya kwamba tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Alafu Khalid Aucho akaja kucomment kwenye page yake kwa kuweka ishara ya kwa maana ishara ya moto. Bila kusahau shabiki wa Yanga Movic naye akaja kucomment. Sasa posti nyingine ni ya Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki yeye baada ya mchezo yeye akaposti picha akiwa anashangilia bao baada ya kufunga pia katika mchezo wa hapo jana dhidi ya KMC na kunyosha mikono juu kuandika maneno ambayo yanasomeka kama Allah Akbar, kwa maana ni neno la Kiislamu. Sorry kama nitakuwa nimetamka vibaya kutokana na mimi kidogo ni imani tofauti, lakini ameandika anasema another goal for me, another 3 point for the team. Kile ambacho amekiandika na kuandika hashtag daima mbele nyuma mwiko. Skudu akaja ku comment kwa kuweka ufunguo katika post ya Aziz Ki. Post nyingine ni ya Metacha Boniface Mnata. Yeye pia naye alikuja kuandika katika mtandao wa kijamii na kuandika kwamba yeye aliposti kikosi cha Yanga kilichocheza hapo jana dhidi ya KMC na kuandika tunashukuru Mungu kwa kuanza ligi vizuri na kupata ushindi mnono. Asanteni mashabiki kwa support, daima mbele nyuma mwiko. Post nyingine ni ya Skudu Makudubela. Huyu ni mchezaji ambaye yuko Afrika Kusini, ambapo taarifa zinaeleza amekwenda kushughulikia hati yake ya kusafiria, lakini ni mchezaji wa kimataifa wa Afrika Kusini ambaye anachezea klabu ya Young Africans. Aliumia katika mchezo uliopita, kwa maana ya mchezo wa ngao ya Hisani dhidi ya Singida Big Stars, lakini kwa taarifa za Young Africans wanasema Skudu Makudubela yuko sawa, lakini amekwenda kwao kwa ajili ya kufuatilia masuala mbalimbali ya kusafiri baada ya Young Africans kufuzu kama watafuzu hatua inayofuata baada ya kuiondoa ASAS ya Djibouti. Sasa Skudu yeye ameposti picha ambayo ikionyesha matokeo ya bao 5-0 dhidi ya KMC, alafu chini akaandika ongera wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko, akimaanisha kwamba yuko pamoja na timu na yeye still ni mchezaji wa Young Africans licha maneno mengi kwamba huenda akatimka kwa maana majeraha kuwa sehemu ya maisha yake. Sasa yeye kucomment kuandika picha za Yanga inaonyesha kwamba bado mchezaji ana interest na club na kuendelea kuitumikia club, kwa maana ni mambo tu ambayo yanazushwa katika mitandao ya kijamii. Endelea kuwa nasi kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na taarifa za burudani. Endelea kuwa nasi.